Vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya katika kaunti ya Kiambu vimepigwa jeki baada ya shirika la MSF chini ya mwavuli wa Doctors Without Borders kutangaza kuwa itajenga kliniki itakayowasaidia watu wanaotumia dawa hizo za kulevya kurejea hali yao ya kawaida. Akizungumza katika hafla ya kutia saini mkataba wa makubaliano kati ya shirika hilo na serikali ya kaunti ya Kiambu, mkurugenzi wa MSF David Croft alisema kwamba kliniki hiyo itatoa huduma tofauti ili kuwasaidia walioathirika na dawa za kulevya. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alitetea mpango wake wa kukabiliana na matumizi ya dawa hizo maarufu kaa soba, akisema kuwa wote wanaopinga wanapasa kushirikiana naye. Kliniki hiyo itajengwa katika hospitali ya Karura na itagharimu shilingi milioni 460.
Services, well, it is opioid substitute therapy clinic, so there will be methadone and other opioid substitute drugs that will be given, but it's also a holistic care. There's general OPD. A lot of these people that will be accessing care in the clinic, they've had a tough time, and we need to be able to provide OPD care for them, as well as women-friendly services, NCD care. There's a long line of services that will be provided.